Anasema walinitegea nyavu lakini zikawanasa wao. Walinichimbia shimo wakadumbukia wao. Ninataka nitamke neno juu yako. Yeyote aliyekuchimbia shimo, mashimo ya kichawi, waliokutegea nyavu za kichawi ili unaswe mwezi wa 11, watanaswa wao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema tena, yeyote aliyekuchimbia shimo mwezi wa 11, hiyo ni shimo la mauti, hiyo ni shimo la kufukuzwa kazi, hiyo ni shimo lolote la kufilisika, hiyo ni shimo kwenye ndoa. Nasema hivi, atadumbukia yeye kwa jina la Yesu. Ukisema amina inakuwa. Sema amina. Sikiliza, nilipokuwa nasoma ile Zaburi ya 57 nilishangaa sana kwamba kuna uwezekano wa mtu kukutegea nyavu zisizoonekana, mashimo yasiyoonekana. Sasa nataka niwaambie, mwezi huu kila mchawi aliyekutegea shimo, shimo lolote, iwe la mauti, iwe shimo lolote la ajali, wacha adumbukie yeye kwa jina la Yesu Kristo. Zile nyavu za kichawi waliokutegea, nyavu za kichawi za njia panda, kila nyavu walizokutegea kwamba unaswe, nasema watanaswa wao. Sema kwa jina la Yesu. Hujaelewa? Wacha nikwambie, usisubiri mpaka ufe ndio watu waanze kusema tungejua. Ni vizuri umuwahi maadui zako. Say amen. Say amen. Uko tayari kuwawahi? Wawahi kabla hawajakuwahi. Wapige kabla hawajakupiga. Nasema tunakwenda kuwawahi. Yeyote yule ambaye amekutegea shimo, kakutegea shimo, kakuchimbia shimo, adumbukie yeye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Sema haleluya. Unajua watu hawajanielewa ninachokiongea. Nataka uombe sasa. Amen. Amen. Kila nguvu, nataka hapo uongeze sauti. Sauti ikiongezeka, upako unaongezeka. Sema amina. Bartimayo alipaza sauti na sauti yake iliwazidi mkutano wote, mpaka maelfu ya watu walisumbuliwa na sauti ya Bartimayo. Nataka watu wapaze sauti kwamba kila nguvu yoyote ya giza inayosema kwamba sitaenda zaidi hapa, sitafanikiwa zaidi hapa, hiyo nguvu ya giza ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya giza inayosema hutaenda zaidi hapo, hutafanikiwa zaidi hapo, hutapiga hatua zaidi ya hiyo, hutafanikiwa zaidi hapo, hutakuwa na upako zaidi ya huo, hutapata fedha zaidi ya hizo, hutapata cheo zaidi ya hiko, hizo nguvu shindana nazo, teketea. Aya wa mama kwa damu ya Yesu, wa baba shaparakodaba reshendene rabushakata elo shamondo. Wewe unaniangalia, huyo mchawi aliyesema hutaenda zaidi hapo, hutazaa mtoto zaidi ya huyo, hutapata elimu zaidi ya hiyo, hutafanikiwa kibiashara zaidi ya hapo, tutaishia hapo hapo. Brakitishapala, nisikie sauti ya mashujaa katika jina la Yesu Kristo. Sema fire. Nataka niongee na uone, niangalie kwa njia ya YouTube. Sikiliza, kuna nguvu zimesema, kuna watu wamesema huyu ataishia kwenye cheo hiki hiki. Huyu atastaafu, anaitwa sergeant. Nataka nikwambie, yeyote yule aliyesema hutafanikiwa zaidi ya hapo, utaishia kupata hela ya kula, maanake utaishia kwenye cheo hiki hiko. Roho wa Mungu ameniambia kwamba hiyo nguvu yoyote inayosema hutafanikiwa zaidi ya hapo, eti wamekuwekea ukuta, eti wamekuloga. Hebu inua sauti yako juu, sema kila utawala wa giza, sema kila ufalme wa giza uliyosema sitafanikiwa zaidi hapa, uvunjike. Sema kila laana Ya umaskini kwenye ukoo wetu iliyosema sitafanikiwa zaidi hapa, leo leo ivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Kila utawala wa giza uliosema kanisa hili halitaenda zaidi hapa, leo